Naam, karibu sana mwanahabari katika chaneli yako hii ya YouTube kupata taarifa mbalimbali zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Leo tuko na habari kutokea ndani ya nchi ya Kenya ambapo maandamano yamezidi kurindima ndani ya nchi hiyo ya Kenya, huku wanajeshi ama askari polisi wakiwa barabarani kuzuia maandamano hayo yanaendelea nchini humo, huku milipuko ya mabomu ya kutoa machozi ikisikika Nairobi, huku waandamanaji waking'ang'ana kuingia mjini. Karibu sana mwanahabari kupata taarifa hizi kutokea ndani ya nchi ya Kenya ambapo wakazi wa jiji la Nairobi wamekuwa wakisikiliza milio ya mabomu ya kutoa machozi ikilipuliwa tangu asubuhi kutoka barabara kuu, ambapo makundi ya vijana wamekuwa waking'ang'ana kulazimisha kupita ili kulifikia eneo la katikati ya jiji. Hali ya taharuki imetanda kote katika jiji kuu la Nairobi, Kenya, huku polisi wakikabiliana na waandamanaji vijana wa Gen Z wanaotaka kuingia jijini humo kuelezea kero zao. Maandamano haya yanafanyika katika siku ya Sabasaba, inawakilisha tarehe 7 Julai, siku inayotumika kama ukumbusho mkubwa wa kujitolea kwa Wakenya katika mapambano ya demokrasia ya vyama vingi. Wafanyabiashara wamelazimika kufunga biashara zao yakiwemo maduka ili kuepuka wizi na uharibifu wa mali zao unaotawala kila mahali maandamano yanapofanyika jijini. Kwa kiasi kikubwa polisi wameweza kudhibiti maandamano hayo kwa kuwazuia vijana wa Gen Z kuingia jijini. Lakini hata hivyo polisi wameweka vizuizi katika barabara zote zinazoingia jijini, kupiga doria kwa helikopta za kijeshi na kuzuia safari zote za kuelekea jijini isipokuwa usafiri wa pikipiki pekee. Baadhi yao wafanyabiashara kuchukua jukumu la kulinda mali zao dhidi ya majangili wanaoambatana na waandamanaji na kuiba mali zao. Awali naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli alikanusha madai kwamba Wakenya wanazuiwa kuingia katikati ya jiji la Nairobi, akisema watu wanaendelea kwenda jijini bila vikwazo. Huduma ya kitaifa ya polisi imetoa wito kwa Wakenya kudumisha amani na kujizuia wakati wa siku ya Sabasaba hii leo tarehe 7 mwezi wa 7 2025. Katika taarifa ya polisi kuhusu maadhimisho ya siku ya Sabasaba iliyotolewa hapo jana, polisi ilitoa hakikisho la kujitolea kwao kulinda maisha na mali ya Wakenya wote, kudumisha amani, sheria na utaratibu. Hali ya taharuki pia imeripotiwa katika baadhi ya miji mingine mikubwa nchini Kenya, huku usafiri ukidorora na kufungwa kabisa. Mwanahabari, nikushukuru sana, na hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutokea ndani ya nchi ya Kenya na hali inavyoendelea huko nchini humo, huku waandamanaji wakiendelea, huku polisi wakijaribu kuzuia kile kinachoendelea na kuleta amani pamoja na kulinda mali za wananchi wa nchi hiyo ya Kenya. Nikushukuru sana, lakini tunapomaliza kutazama video hii usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi. Wanaitwa Junior na hii ni Junior Media ya michezo, habari pamoja na burudani. Mpaka wakati mwingine, nikutakia siku njema. Bye bye.